TV, Furaha Kiganjani.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi amekabidhi ambulensi boat kwa wananchi wa Kisiwa Panza na Makoongwe pamoja na gari kwa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Makabidhiano hayo yamefanyika katika bandari ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Hatua hiyo itawaondoshea changamoto wanazokabiliana nazo na wananchi pale wanapohitaji huduma za matibabu mbalimbali. Rais Dr. Mwinyi ametimiza ahadi hiyo baada ya ombi la wananchi walilolitoa takriban wiki chache zilizopita kwa kumuomba Dr. Mwinyi kuwapatia ambulance boat.
Wakabidhi hili, lakini kama nilivyoomba tunatayarisha jengine, lakini kwa haraka. Kama liko jengine la akiba basi tupakiwe, ili moja liwepo kaskazini, moja liwepo kusini, ili kazi hii imalizike kwa haraka. Asante Mheshimiwa, karibu.
Mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Mkoani, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akatoa shukrani kwa Dr. Mwinyi kwa kujali wananchi na kumaliza tatizo la muda mrefu katika maeneo hayo.
Akina mama wengine walipata shida za uzazi, complications zikawa kubwa, wanatakiwa kupelekwa mkoani, walipata shida mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi makubwa ulionayo kwa wananchi wa jimbo la Mkoani na kisiwa cha Pemba kwa ujumla, leo hii umetuletea boti ya kisasa ambayo ina uwezo wa kutembea takriban dakika 2 kati ya Makoongwe na Mkoani. Mheshimiwa Rais, mradi huu Mheshimiwa Rais, nimeambiwa boti zote tano zina gharama ya takriban bilioni 4.2.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.